Ni bado ni mazoezi mepesi yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ingizo jipya siku ya leo ni pamoja na Mohamed Musa Kamara, raia wa Guinea, akitokea kwenye kikosi cha Horoya. Tunakumbuka Horoya walifungwa 7, lakini sio yeye alikuwa langoni golini. Moja kati ya maingizo mapya katika siku ya leo ambapo wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha mara baada ya Ayub Kled kuumia, kuonekana kwamba wataweza kurudi hivi karibuni. Aishi Manula swala lake bado limejaa ukungu mzito, bado hajajulikana hatima yake ni ipi ama hatima yake bado haijawekwa katika mitandao ya kijamii ili mwanamichezo na sisi tukuletee, lakini taarifa ni kwamba anahusishwa kwenda kuelekea Azam FC. Joshua Mutale, mwamba wa Zambia yule pale, na yeye akiwa anaendelea kufanya mazoezi mapesi. Yule pale Deborah Fernandez yupo, Deborah Fernandez na yeye yuko hapa. Mzamiru Yassin mmoja ya wachezaji bora sana ambao wamecheza ndani ya kiungo ndani ya wekundu wa Msimbazi yuko pale. Mzamiru Yassin kiungo punda ngoma yupo. Shomari Kapombe Baba Esther naye yupo. Kumbuka kauli mbiu ambao wanaenda nayo msimu huu ni kwamba ni ubaya ubwela. Ubaya ni ubaya tu, ndo wanavyosema hivyo, ndo kauli mbiu yao. Tayari wanaendelea na mazoezi mapesi kama wanavyoendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na 69 Media.
Tanzania.
Ni bado ni mazoezi mepesi yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ingizo jipya siku ya leo ni pamoja na Mohamed Musa Kamara, raia wa Guinea, akitokea kwenye kikosi cha Horoya. Tunakumbuka Horoya walifungwa 7, lakini sio yeye alikuwa langoni golini. Moja kati ya maingizo mapya katika siku ya leo ambapo wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha mara baada ya Ayub Kled kuumia, kuonekana kwamba wataweza kurudi hivi karibuni. Aishi Manula swala lake bado limejaa ukungu mzito, bado hajajulikana hatima yake ni ipi ama hatima yake bado haijawekwa katika mitandao ya kijamii ili mwanamichezo na sisi tukuletee, lakini taarifa ni kwamba anahusishwa kwenda kuelekea Azam FC. Joshua Mutale, mwamba wa Zambia yule pale, na yeye akiwa anaendelea kufanya mazoezi mapesi. Yule pale Deborah Fernandez yupo, Deborah Fernandez na yeye yuko hapa. Mzamiru Yassin mmoja ya wachezaji bora sana ambao wamecheza ndani ya kiungo ndani ya wekundu wa Msimbazi yuko pale. Mzamiru Yassin kiungo punda ngoma yupo. Shomari Kapombe Baba Esther naye yupo. Kumbuka kauli mbiu ambao wanaenda nayo msimu huu ni kwamba ni ubaya ubwela. Ubaya ni ubaya tu, ndo wanavyosema hivyo, ndo kauli mbiu yao. Tayari wanaendelea na mazoezi mapesi kama wanavyoendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na 69 Media.
Naam, kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kama unavyoona majira ya asubuhi pamechangamka kwelikweli, na hapa mbele yangu ni geti la Benjamin Mkapa ambapo unaona Simba Day imetaradadi kwelikweli na ni ubaya ubwela. Haya ni mapambo tuna, hii ni barabara ambayo inapita katika chuo cha walimu cha University of Dar es Salaam, na huyu ni semaji ambavyo unaona hapa anapita na gari lake, na gari limeandikwa ubaya ubwela. Ubaya ubwela, ubaya ni mwingi kweli kweli. Semaji na bango ni kubwa kweli kweli. Naingia kama unavyoona.
Bwana, hii ni asubuhi kabisa ya Agosti 2 ya 2024 na hapa ni Benjamin Mkapa Stadium. Na haya ni maandalizi ya Ubaya Ubwela kuelekea kilele ambacho ni kesho siku ya Jumamosi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naona maandalizi ya Ubaya Ubwela yakiendelea, yaani ni ubaya ubaya ubwela ubwela.
Bwana, hii ni asubuhi kabisa ya Agosti 2 ya 2024 na hapa ni Benjamin Mkapa Stadium. Na haya ni maandalizi ya Ubaya Ubwela kuelekea kilele ambacho ni kesho siku ya Jumamosi hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Naona maandalizi ya Ubaya Ubwela yakiendelea, yaani ni ubaya ubaya ubwela ubwela.
Ni bado ni mazoezi mepesi yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ingizo jipya siku ya leo ni pamoja na Mohamed Musa Kamara, raia wa Guinea, akitokea kwenye kikosi cha Horoya. Tunakumbuka Horoya walifungwa 7, lakini sio yeye alikuwa langoni golini. Moja kati ya maingizo mapya katika siku ya leo ambapo wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha mara baada ya Ayub Racled kuumia, kuonekana kwamba wataweza kurudi hivi karibuni. Aishi Manula swala lake bado limejaa ukungu mzito, bado hajajulikana hatima yake ni ipi ama hatima yake bado haijawekwa katika mitandao ya kijamii ili mwanamichezo na sisi tukuletee, lakini taarifa ni kwamba anahusishwa kwenda kuelekea Azam FC. Joshua Mutale, mwamba wa Zambia yule pale, na yeye akiwa anaendelea kufanya mazoezi mapesi. Yule pale Deborah Fernandez yupo, Deborah Fernandez na yeye yuko hapa. Mzamiru Yassin mmoja ya wachezaji bora sana ambao wamecheza ndani ya kiungo, ndani ya wekundu wa Msimbazi yuko pale. Mzamiru Yassin, kiungo Ponda Ngoma yupo, Shomari Kapombe Baba Esther naye yupo. Kumbuka kauli mbiu ambao wanaenda nayo msimu huu ni kwamba ni ubaya ubwela. Ubaya ni ubaya tu, ndo wanavyosema hivyo, ndo kauli mbiu yao. Tayari wanaendelea na mazoezi mapesi kama wanavyoendelea kutufuatilia. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na 69 Media.
Tanzania, Afrika Mashariki sitashangaa nikisikia timu nyingine
Ni bado ni mazoezi mepesi yanaendelea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Moja ingizo jipya siku ya leo ni pamoja na Mohamed Musa Kamara, raia wa Guinea, akitokea kwenye kikosi cha Horoya. Tunakumbuka Horoya walifungwa 7, lakini sio yeye alikuwa langoni golini. Moja kati ya maingizo mapya katika siku ya leo ambapo wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha.